Ndoto yake ilianza kwa mbali, taratibu alipoanza kuvutiwa na Tanzania na kisha kidogo kidogo kuanza kujifunza kuzungumza lugha adhimu ya Kiswahili.
Mambo vipi Tanzania. Hello, my name is Braydon Bent. Ni Azamu Yetu and see you in Kilimanjaro, in Ngorongoro and Serengeti. See you soon, guys. Come on, lads. Very nice to meet you. Hello. Hello. Here we go.
Huyu ni Braydon Bent, shabiki mashuhuri wa timu ya soka ya Manchester City ya Uingereza, ikiwa ni ndoto yake ya muda mrefu kufika Tanzania ili ajionee vivutio lukuki vilivyopo ambavyo kwa hakika alianza kuvitangaza duniani kabla hata hajafika Tanzania.
Sasa ninakuja. I'm coming to the land of beautiful things, Tanzania, to see you. Ubaba ifu sitaki nikija.
Na hatimaye tarehe 27 Januari mwaka 2026,
And niko hapa, finally here. And honestly, it's been a dream. I've been speaking for so long with John, with everybody here in Tanzania, and I'm finally here.
pazia la ziara ya kihistoria ya Braydon linafunguliwa anaporuka kutoka uwanja wa ndege wa Arusha na kutua katika hifadhi ambayo ni ndoto ya wengi, yani Serengeti.
This is like something literally out of a dream, like, honestly.
Huu unakuwa ni ulimwengu mpya na wa kustaajabisha kwa Braydon.
I think the giraffe must be a Manchester City fan because he keeps on coming over.
Serengeti inaendelea kuwa amazing inapomkutanisha na uzoefu wa utalii wa Maputo.
So now we're going to demonstrate our reflection front.
Honestly, that was something else. We were up high, we came down low. I saw some animals through the binoculars, but just to be here in the middle of the Serengeti, I mean, I just said, I'm literally in the home of the animals. Look around us. It's so big.
Serengeti inatimiza ndoto yake zaidi ya kukutana na mfalme wa nyika.
That was honestly so, so special to see the lions in the wild. I was hoping to see one while I was in Serengeti, and I saw a massive group of about 20 together, and then another one, and then another one. I mean, I couldn't have asked for any more to see them so close as well.
Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, Braydon Bent.
Ndoto imetimia zaidi ya ilivyotarajiwa. Kutembelea vivutio vya ndoto yake ikawa haitoshi. Braydon ameona haiwezekani kabisa kuiacha Tanzania bila kuhudhuria tukio kubwa na la kihistoria, yani hili tulilopo sasa. Ndiyo maana yake yupo hapa tulipo sasa katika usiku wa tuzo za Serengeti.
Haya, tumpongeze Braydon pia anapokea tuzo hiyo kutoka Serengeti Awards bila ubaba ifu.
Na kikubwa tumeona jinsi gani Tanzania inapendwa dunia nzima. Braydon ameonyesha mfano mkubwa sana na amesema it is so big. Yes, Tanzania is beautiful in every way. Karibu sana Tanzania, Braydon, ukirudi na walete na wengine. Braydon hapo anapokea tuzo maalum kutoka kwa mgeni rasmi kwa kutambua mchango wake.
Haya, baada ya Braydon kupokea tuzo, bila shaka kubadilishana mawili matatu na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumia hiyo nafasi vizuri nani? Bwana, ongea na Waziri Mkuu vizuri bwana. Haya, baada ya hapo tutapokea pia Braydon atatoa zawadi kwa Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu bila shaka. Haya, karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuomba uridhie sasa kupokea zawadi kutoka kwa Braydon Bent.
Makofi mabibi na mabwana.
Haya. Hongera sana.
Thank you very much. Thank you. This is so unexpected. First of all, Thank you very much. Honestly, I had no idea this was going to happen. I knew I was coming to say a few words, but I had no idea that I was winning an award. So thank you so much, everybody. Bear with me, please.
Haya, sasa tutakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utarudi, utaketi, alafu tutamruhusu Braydon atasema. Let's just wait for the Honorable Prime Minister to take a seat and then you'll give your correspondence speech.
Thank you.
Haya, hongera sana. Next time ukija tena Mheshimiwa Waziri Mkuu atakupa jezi ya Singida United.
Thank you so much, everybody. Asante sana. Habari za jioni marafiki zangu. Honorable Prime Minister Mwigulu Nchemba, and all invited guests. First of all, I want to thank you so much for inviting me here. The amazing hospitality since I've arrived in Tanzania has been something else, I promise you. Thank you. Wa Tanzania, sio wa ubabaifu. No, thank you. It's been so welcoming and everybody's full of kindness. Now, you've seen on the screen a minute ago, but since I was a very little boy, I think I was a bit cuter then, I've been making football videos in Swahili, so making an international connection with the amazing people of this country. So it's great to finally be here in Tanzania. Thank you. During the last week that I've had, I've met the most amazing people and experienced the most incredible places, visiting areas of outstanding natural beauty. Serengeti and Ngorongoro are some of the most wonderful places and areas in the whole world. So it's been an honor and a privilege to come and experience them in person. It's been an experience like no other, can I just add? Now, alongside the incredible places here in Tanzania, I think one of the beauty of this country and one of the best parts and something so important is the people. The people here are so nice, so nice. Since me and my dad have come over, everybody has been just so, so lovely to us. And I thank you so much for all the love and support that you've showed us, because it's a memory and it's made this so, so amazing for us, and it'll stay with me forever. Thank you. When I go home, I'll always carry a piece of Tanzania with me here, but also in my heart, because this is genuinely like my second home. I want to thank you so much for making this so memorable. Asante sana to the government for the opportunity and inviting me here and welcoming me to Tanzania. Thank you to the people, and Mungu awabariki. Thank you so much. It means a lot.